Ina maana ninachokiona ni macho yangu au? Ina maana kumbe Musa alikuwepo serious alichokuwa nakiongea. Sasa nitafanyaje? Nitafanya nini ili niweze kushinda? Oh, shit. Inabidi nifanye jambo, maana nikiacha itakuwa ni madhara kwa wengine. Sasa nitafanyaje?
Wewe kwa akili yako huwezi kufanikiwa.
Kwani mimi nakosa gani? Nini ambacho nimekosea mpaka unakuwa unanifatafata muda wote? Nifanye nini ili uniache? Nifanye nini? Sema. Musa.
Je, vipi mbona unapenda kulala mchana babu?
Hamna, kawaida.
Kawaida au si?
Yeah.
Kwa kama unaonekana uko sawa vile.
Bwana mimi niko sawa, lakini sasa kuna jambo kidogo haliko sawa kabisa kiakili. Umeona? Nakumbuka juzi uliniambia kuhusu masuala ya majini jini, sijui nini, masuala ya miujiza miujiza. Sasa mimi nikawa sielewi, yani kuhusu masuala ya miujiza bado siamini. Na wewe unaniambia kuhusu masuala hayo, umeona? Lakini leo kipindi nimelala hapa, kuna ndoto imenijia. Na kwa sielewi kidogo. Yaani kama kuna sehemu nimetokea, nilikuwa naelekea sehemu fulani hivi kwenye njia. Sasa sehemu ile kuna mahindi hindi mengi nini, si unajua miti nini, migomba. Sasa kipindi natembea, kuna kitu niliona kwa mbele, kitu cha ajabu ambacho ni cha kutisha kidogo. Umeona? Japo imenijia kwenye ndoto. Sasa ndio nimeona nikuulize yani kuhusu masuala haya, yani yakoje kivipi? Yaani tunakuwa sielewi hapo. Basi, hebu ngoja kidogo nakuja. Kwani wewe ni nani? Na ni kwa nini umeniita?
Na una shida gani na mimi?
Kumbuka wewe ni mkombozi na unahitajika. Nimekuja kukukuta kwa mara ya kwanza.
Kwani mimi kwani mimi ni nani? Na ni kwa nini nahitajika? Limepotea. Kwani vitu gani vinanifuata hivi? Mbona kwa sielewi? Kwani mimi ni nani? Mimi ni nani? Mbona kwa sijielewi? Mara ndoto. Sasa inawezekanaje? Inakuwa kumbe ni wewe.
Nini kwani? Ulijua nani?
Hamna, hebu tutaongea nyumbani. Ni huku sio huko.
Nyumbani huku.
Ni huku na wewe.
Poa, kwani ulipatwa na nini kule nje? Aje, sinakuuliza.
Leo leo kazi ipo.
Je, lili?
Kumbe ni wewe Dafeli. Nilikuwa nadhani waoni wa Kilawi wanataka kutubaka. Dafeli, mambo? Shikamoo. Ujambo?
We kimya. Nani aliyeingia chumbani kwangu achukua jeli kwenye begi? Yaani tangia nimetoka kijijini tabia ya wizi imeanza humu ndani kwangu. Mara juzi chakula cha shemeji yenu nimekuta kimeliwa. Leo tena maziwa nimekuta mmekunywa. Na jeli wangu tena mmechukua kwenye begi. Nani aliyechukua?
So mimi ni huyu.
Dafeli, mimi tabia za wizi sina.
Ni nani aliyeiba
So mimi kweli ni huyu hapa, yule pale ndo kama anatoa ameiba.
Ni yule. Unamwona anakimbia, ni yeye kachukua, nipate yule pale.
Ni nani aliyechukua?
Ni yule. Mimi sijachukua.
Na didi kwanza na wewe. Na didi.
Wa vipi hapo?
Ah, safi kabisa.
Wakati zinasemaje bwana?
Ah, ni fresh jamaa.
Ah, maangu kuna jamaa mmoja hivi.
Ndio.
Ah, maangu yule jamaa anajikuta msanii sana. Yaani anajikuta sana.
Eh.
Yaani kiasi kwamba yule jamaa akikuta hata njiani
Sema ni jamaa gani, mbona simjui?
yaani jamaa fulani hivi yani kama Shalomionea, yaani kama hivyo yani hata simu wewe ngoja kuna muda akipita hapa wewe nitakuonyesha.
Mm. Eh. Ah, sasa simjui kwa kweli.
Alafu jamaa mbona ni wa kawaida tu jamaa.
Ah, sawa bana.
Wewe si utamuona. Poa. Wewe ngoja akianza kupita nitakuonyesha.
Eh? Sawa.
Oya oya.
Nyanyo.
Kama kawa.
Kama kawa tu
Poa, jamaa mwenyewe ndio huyo hapa.
Ah, ndio huyu.
Poa, harakati vipi?
wakati uhakika.
Harakati za kuadimika adimika mitaani nini?
Fresh ila mnanichelewesha baadaye.
Au sio?
Poa.
Umemuona jamaa jinsi alivyo?
Ah, nimemuona.